Riggy G na Uhuru. Riggy G was the PA wa Uhuru. Riggy G even mobilized people wakaenda wakachukua madopa kondoo pale.
Wakakula kondoo pale.
So you see, na hakuna hata GSU ilitoka, and it's just a kilometer from GSU camp and everything. Hakuna mtu alifata, na bado Kahawa barracks ziko hapo na nini, no one went to stop. But huku juu they talk. These people,
Riggy G na Uhuru wanaweza ongea?
they talk, man. They talk. Si kuna ile matanga walikutana kule na ni huyo the late MP Ol Kalou, and they talk. Yeah, kuna matanga hapo walikutana wakaongea.
But it looks like DCP is trying to rule out Jubilee pale Mlimani.
But the reason no, the reason why they are doing that, there's life after elections.
Ama ni fights tu za politics?
So after campaigns, there's normally political parties fund. So it's normally divided according to the cumulative votes ambazo umepata. So Riggy G is after that.
Na pia MPs.
When you listen to ODM wanasema tunadai serikali 20 billion ya political parties fund. Ama sijui 12 billion ama such things. Ni ile cumulative. Wewe ukipigia, that's why we are advocating for people to vie under political parties. So kwa sababu ile pesa inakuwaga pale imewekewa kwa chama. UDA pesa nyingi wanapataga sijui 350 million kwa quarterly ya nio chama ya siasa according to the number of people ambao wameweka pale na cumulative vote. So hiyo ndo wanapigania. Na ukiona chama ambayo iko na members bungeni, bana, government will be passing crucial bills. We need the party leader to set the tone. That's why before any crucial bill, there's normally a PG, parliamentary group meeting. Which way are we going?